Unasikiliza kipindi cha Saa ya Urejesho na MDOGO WAKE NA YESU. Habari njema kwa Watanzania wote.
Prophet Charles wa Urejesho kutoka Katoro Geita, nabii mwenye upako wa kutatua matatizo yako. Wasiliana naye kwa simu namba 0756 96 40 99. Usiruhusu misukosuko. Prophet Charles anakuja kuivunja vunja.
Kutoka Katoro tunakukaribisha katika ibada zetu kwa ajili ya kupokea huduma ya kiroho. Uwe na mateso, magonjwa mbalimbali kama vile kansa, tumbo, miguu kuwaka moto, kukosa uzazi, na hata wewe unayesumbuliwa na wachawi, mapepo, majini, ndoto mbaya, na hata kwa wewe mwanafunzi uwe na matatizo shuleni, vyuoni, kukosa kazi na changamoto mbalimbali za mahusiano.
Kwa mawasiliano zaidi utampigia simu namba 0756 40 99 au 0733 73 89 96, au unaweza ukamfuatilia katika mitandao yake ya kijamii kama MDOGO WAKE NA YESU. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yake ya YouTube akijulikana kama MDOGO WAKE NA YESU.
Na ni wakati mwingine tena, dakika ikiwa ni ya kwanza tangu timu majira ya saa 3 kamili za usiku. Jambo mpenzi msikilizaji, basi ni wakati mwingine tunakuweka tayari hapa kusikiliza neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu MDOGO WAKE NA YESU. Kama jana ulimsikiliza vizuri siku ya Ijumaa kuanzia pale saa 3 kamili mpaka na nusu alikuwa akileta neno la Mungu hapo, lakini pia siku ya leo niko naye hapa ndani, atakwenda kutoa neno ndani ya nusu saa hili. Basi kaa tayari hapo ulipo uweze kuongeza sauti ya redio yako, mwalike jirani yako pia ukaweze kusikiliza maandiko ambayo anakuletea usiku wa leo. Niko naye hapa, lakini pia hayuko peke yake, atakuletea neno la Mungu ndani ya nusu saa. Basi na wewe utaenda kubarikiwa kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Endelea kusikiliza 97.7 Mashasha FM Radio, sauti ya Maarifa, wakati huu mtumishi wa Mungu anapokuletea neno la Mungu ndani ya nusu saa. Mtumishi wa Bwana, karibu sana.
Ya amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. Nipende kuwasalimia kupitia jina la Yesu, na mimi nijitambulishe kwako ni Apostle Filipo Ndegea, Sauti ya Simba. Sauti ya Simba, nipo hapa studio nikiwa na mtu wa Mungu MDOGO WAKE NA YESU, Prophet Charles. Imekuwa ni jambo la baraka, tumekuwa naye mtu wa Mungu MDOGO WAKE NA YESU toka jana, tumekuwa naye pale kanisani kwa Sauti ya Simba. Lakini pia leo tumekuwa naye. Kikubwa ni kwamba Mungu anatenda mambo makubwa sana, hata kesho tutakuwa naye. Mimi niseme kwamba nimlete kwako sasa hapo MDOGO WAKE NA YESU, kaa tayari kumsikiliza. Ukisikia tupo hapa Sauti ya Simba pamoja na MDOGO WAKE NA YESU ni kazi kweli kweli. Nami namleta kwako mtu wa Mungu, karibu sana baba.
Haleluya.
Amen.
Kabla tujaendelea mbali sana, nataka tuweze kusikiliza tangazo kidogo kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kazi maalum. Tega sikio lako.
Unasikiliza kipindi cha Saa ya Urejesho na MDOGO WAKE NA YESU. Habari njema kwa Watanzania wote.
Prophet Charles wa Urejesho kutoka Katoro Geita, nabii mwenye upako wa kutatua matatizo yako. Wasiliana naye kwa simu namba 0756 96 40 99. Usiruhusu misukosuko. Prophet Charles anakuja kuivunja vunja.
Kutoka Katoro tunakukaribisha katika ibada zetu kwa ajili ya kupokea huduma ya kiroho. Uwe na mateso, magonjwa mbalimbali kama vile kansa, tumbo, miguu kuwaka moto, kukosa uzazi, na hata wewe unayesumbuliwa na wachawi, mapepo, majini, ndoto mbaya, na hata kwa wewe mwanafunzi uwe na matatizo shuleni, vyuoni, kukosa kazi na changamoto mbalimbali za mahusiano.
Kwa mawasiliano zaidi utampigia simu namba 0756 40 99 au 0733 73 89 96, au unaweza ukamfuatilia katika mitandao yake ya kijamii kama MDOGO WAKE NA YESU. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yake ya YouTube akijulikana kama MDOGO WAKE NA YESU.
Wakati huu msikilizaji wangu unayenisikiliza, ni MDOGO WAKE NA YESU hapa Prophet Charles kutoka katika mji wa Katoro pale Geita, lakini kwa sasa nipo katika mji wa Mpanda kwa ajili ya mission maalum. Niko hapa katika mji huu katika madhabahu ya urejesho wa Masika Tanzania inayopatikana pale Kilimahewa kwa Sauti ya Simba. Kwa hiyo tunakukaribisha siku ya kesho. Kusanyiko litaanza mapema saa 2 asubuhi na itakuwa ni kusanyiko ambalo hujawahi kulishuhudia before. Tutashughulika na matatizo ya watu wote ya kila aina na maisha yako hayatabaki ya kawaida. Kwa hiyo unaposikia habari hii, mwambie na jirani yako kwamba pale Mpanda mjini tuna jambo la kiungu litafanyika siku ya kesho. Siku ya kesho kuanzia saa 2 na moto utawaka ambao sio wa kawaida. Walete wagonjwa wa kila aina, mateso yatakomeshwa. Ni kesho na Yesu atainuliwa. Wakati huu nataka nikalilete neno la Mungu masikioni mwako msikilizaji wangu mahali ulipo. Lakini kabla sijaenda mbali sana, nataka niache namba yangu ya simu masikioni mwako, maana unaweza ukawa unanisikiliza una kazi zako. Chukua namba ya simu ambayo itakusaidia sana wewe au ndugu yako. Ni 0756 96 40 99. Unaweza ukatuma SMS na mimi nitafuatilia na nitakusaidia. Nitarudia namba ya simu 0756 96 40 99. Kumbuka hii ni namba kwa ajili ya maombezi. Wewe usiye na matatizo unaweza ukamtumia ndugu yako aliye na matatizo. Inawezekana leo una afya lakini kesho ukahitaji msaada. Chukua namba hiyo, iandike hata ukutani, iandike kwenye daftari lako, itakusaidia siku moja. Namba hiyo nitairudia masikioni mwako, maana ni namba ya maombezi. Watu wengi wanapata shida kwa sababu hawana watu wa kuwapigia simu ili wawasaidie. Sasa mwenye kuwasaidia niko hapa na ninakupatia namba yangu kwa ajili ya kukusaidia. Ukipiga namba hiyo, sio kwamba unapokelewa na watendakazi, hiyo unanipigia moja kwa moja mimi mwenyewe na nitaipokea moja kwa moja. Utanipigia nikitoka hapa. Chukua namba hii ni 0756 96 40 99. Hiyo ni namba kwa ajili ya maombezi. Unaweza ukanitafuta pia katika mitandao ya kijamii. Ninapatikana YouTube. Wale wenye simu janja, ingia YouTube, andika Mdogo Wake na Yesu. Mdogo Wake na Yesu ndio utaweza kupata huduma na kuona kazi ninayoifanya. Yesu akawaambia, kama hamniamini, ziaminini kazi ninazozifanya. Mtu huwa anatambulika kwa kazi anayoifanya. Ukitaka kumjua mtu ni nani, fuatilia kazi anazozifanya, maana kazi ambayo mtu anaifanya huwa inamtambulisha kuwa yeye ni nani. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukanifuatilia YouTube, andika Mdogo Wake na Yesu. Hata kama hauna simu, unaweza ukazima kwa jirani yako ukamwambia, tafadhali, kuna mtumishi anaitwa Mdogo Wake na Yesu, Prophet Charles, anayetokea katika mji wa Katoro. Nataka niangalie kazi zake, maana nimesikia, nami nitaweza kubarikiwa kama utaweza kufanya jambo hilo. Lakini pia unaweza ukanifuatilia TikTok. TikTok pia napatikana kwa jina lilo hilo, Mdogo Wake na Yesu. Pia Facebook unajulikana kwa jina hilo hilo, Mdogo Wake na Yesu. Niko katika kanisa la Urejesho wa Masika, ndiyo nabii wa kanisa hili, na hapa tupo kwa ajili ya misheni maalum. Maana Yesu akawa ananiambia tunaanzia Jerusalem, Uyahudi mpaka Samaria, mpaka mwisho wa dunia. Hapa napo wenye kupindua ulimwengu tupo. Kwa hiyo ni wewe tu kuamua kukaa na matatizo yako au kuja ili uweze kurejeshewa afya yako. Usisahau ni kanisa la urejesho, kila ambacho kimeondolewa kwako kitarejeshwa. Kwa hiyo nataka niseme na wewe msikilizaji kwamba matatizo ulionayo mwenye kuyatatua amepatikana. Chukua namba ya simu. Matatizo ya ndoa, matatizo ya uchumi, matatizo ya elimu, matatizo ya kiafya, matatizo ya kihuduma. Pengine wewe ni mtumishi wa Mungu lakini unapitia kukwama kwama, unahitaji mkono wa nabii, maana Israeli kwa mkono wa nabii alitolewa utumwani. Unahitaji kurejeshwa katika nchi ya agano lako, unahitaji kurejeshwa katika nchi ya ahadi yako. Pengine umechukuliwa nyota yako, hiyo nyota yako inahitaji mtu wa kuirejesha. Inawezekana umechukuliwa mme, umechukuliwa mke, umechukuliwa nywele zimenyolewa, unahitaji huduma ya urejesho. Chukua namba yangu ya simu 0756 96 40 99. Nitarudia 0756 96 40 99. Hiyo ni namba kwa ajili ya maombezi. Kumbuka, hii ni timu ya urejesho na hiki ni kipindi kinaitwa Saa ya Urejesho na MDOGO WAKE NA YESU. Hatuko hapa kwa ajili ya kupretend, tuko hapa kwa ajili yako msikilizaji. Tuko hapa kwa ajili ya mateso yako. Mungu amekuona, ndio maana ametutuma ili tuweze kukuletea habari njema za kurejeshewa ulichoibiwa, za kurejeshewa afya yako, za kurejeshewa matumaini yako, za kurejeshewa. Kuna watu mimba zimepotea, kuna watu hawaoni siku zao. Unahitaji huduma ya urejesho ili uweze kurejeshwa kwenye nafasi yako. Umeondolewa kwenye cheo fulani, unahitaji upako wa urejesho ili ukaweze kurejeshwa. Afya yako imekwenda mlama, unahitaji upako wa urejesho. Nami MDOGO WAKE NA YESU niko mahali hapa kwa kazi maalum. Wote ambao mmedhulumiwa haki zenu, unadai lakini hulipwi, unahitaji upako wa urejesho uliowarejesha wana wa Israeli kutoka Misri na kwenda kwenye nchi ya ahadi. Walikaa miaka 430. Wewe umekaa hapo miaka mingapi? Umekaa na hali hiyo miaka mingapi? Sasa unahitaji kurejeshwa, unahitaji kurejeshewa. Ninasema kurejeshewa, natangaza kurejeshewa, ninatabiria kurejeshewa. Mama, unahitaji kurejeshewa mume wako amechukuliwa na kahaba. Unahitaji kurejeshewa nyota yako imechukuliwa na wachawi. Unahitaji kurejeshewa miguu yako. Leo unaona miguu inauma, ni kwa sababu kuna watu walichota nyayo zako. Unahitaji huduma ya urejesho. Nami MDOGO WAKE NA YESU niko hapa na sauti ya simba, na tumekuletea huduma ya urejesho. Tunasema total recovery, kila kitu kitarejeshwa. Walitwaa nywele zako, nasema zitarejeshwa. Walitwaa akili yako, hiyo akili yako itarejeshwa. Afya yako imezorota, hiyo afya yako itarejeshwa. Niko hapa, naitwa MDOGO WAKE NA YESU kutoka katika madhabahu ya urejesho. Kuna vitu vya kiungu vitarejeshwa kwenye kanisa lake Bwana. Kuna miujiza imepotea. Niko hapa kurejesha matendo yake Bwana. Na siku ya kesho pale Kilimahewa, katika madhabahu ya urejesho ambayo iko chini ya aposto anaitwa Apostle P ama sauti ya simba, kutakuwa na mambo ya urejesho. Yani kila siku ni kurejeshewa. Mawingu yatarejeshwa, biashara zitarejeshwa, uchumi utarejeshwa, nyota zitarejeshwa, ndoa zitarejeshwa. Chukua namba yangu ya simu, namba ya simu, naona wengine wanapiga 0756 96 40 99. Kila ulichoibiwa kitarejeshwa. Uliibiwa nguo ya ndani nayo ikapotea. Kuna watu walipeleka kwa mganga ili wakamate nyota yako, lakini niko hapa nabii wa urejesho. Kazi yangu ni moja tu, ni kurejesha, ni kurejesha. It is time for restoration. Niko hapa kutangaza total restoration, na kutakuwa na total restoration. Ukiangalia hapo mambo yako hayaendi, ni kwa sababu kuna kitu kimeibiwa. Unajua kuna kitu kinaibiwa, mambo yako yanakwenda ndivyo sivyo. Unahitaji mtu wa kurejesha. Biblia inasema watu hawa ni watu walioibiwa. Wewe umeibiwa, ndio maana mambo hayaendi. Umefichwa kwenye milima ya Liambalia Mfipa. Kuna Watu wameiba wakaficha ziwa Tanganyika, wamepeleka mahali wakachimbia kwenye kaburi, lakini niko hapa mdogo wake na Yesu, ninasema kila kitu kitarejeshwa. Ndoa yako itarejeshwa, huduma yako itarejeshwa. Zamani ulikuwa muonaji, lakini leo macho yameondolewa. Nasema macho yako yatarejeshwa. Ulikuwa unaota ndoto za kweli, lakini leo hakuna. Kuna kitu kimeibiwa. Nasema kuna kitu kitarejeshwa. Chukua namba yangu ya simu 0756 96 40 99. Hiyo ni namba ya maombezi, nitarudia. Ukipiga hiyo unanipigia mimi moja kwa moja. Ukipiga namba hiyo unapiga moja kwa moja kwa mdogo wake na Yesu. Zingatia mdogo wake na Yesu. Mdogo wake na Yesu, sijaja kutangaza propaganda, niko hapa kutangaza urejesho. Kila kitu kitarejeshwa. Chukua namba ya simu 0756 96 40 99. Pengine unaandika kwa mkaa 0756 96 40 99. YouTube napatikana kwa jina la mdogo wake na Yesu. Hata sasa ukiingia utaona kazi mpya, kazi zinaendelea kumiminika. Nataka nikwambie, sisi sio wa maneno, ni watu wa urejesho. Ni jeshi la urejesho kutoka kwa Bwana, ni jeshi la urejesho. Niko hapa ninasema kila kilichoharibika kwako kinakwenda kurejeshwa. Kuna watu zamani ulikuwa ni mtu unauza sana, lakini sasa hivi huuzi. Kuna nyota yako imeibiwa, unahitaji maombi ya kurejeshewa, unahitaji kurejeshewa na hakuna kitu kingine. Umezunguka makanisani hakuna majibu. Chukua namba yangu ya simu, chukua namba ya simu na mimi nitarejesha kila ambacho unatafuta. Umepoteza kazi, umepoteza nafasi, umepoteza cheo, umepoteza fursa. Ukienda kazini mambo hayaeleweki. Kuna kitu umepoteza, unahitaji kurejeshewa mama, unahitaji kurejeshewa baba, unahitaji kurejeshewa kijana. Madhabahu ya urejesho iko Mpanda. Ni wewe tu kuwasiliana na sisi, na sisi tutafanya urejesho kwako. Utarejeshwa kazini uliyefukuzwa, utarejeshwa kazini uliyekataliwa. Yule mchumba atarejea, yale mahusiano yatarejea, maana utapokea upako wa kurejesha, urejesho wa mambo mazito ya kiungu. Ndoto zako nzuri zitarejea. Wewe uliyepoteza huduma, unasema ulipokuwa kijijini ulikuwa na huduma nzuri, lakini ulipofika mjini madhabahu za kichawi zilikupokea, madhabahu za majini walikupokea, wakakuminimize, wakakupunguza upako. Leo huoni tena ile huduma, lakini mbele yako yuko nabii wa urejesho, ni mdogo wake na Yesu. Chukua namba ya simu, tutaomba na wewe. Nasema injili yako itarejea. Ulikuwa mwinjilisti sio wa kawaida. Wakati unasoma ukiwa mwanakasfeta, ulikuwa sio mwanakasfeta wa kawaida, lakini kuna kitu kimefanyika. Ulikuwa mwana UKWATA usiye wa kawaida, lakini kuna kitu umepoteza. Niko hapa kurejesha kila ambacho shetani alichukua. Biblia yangu inaniambia wakati Daudi ameenda kupigana na Wafilisti, ameenda, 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 wakafika wakasema hapana, huyu ataenda akatugeuke. Daudi akarudi kambini, alipofika akakuta wake zake wamechukuliwa, watoto wamechukuliwa, mali zimechukuliwa. Akasema leteni naivela nikamuulize Bwana. Akamuuliza Bwana, je, ni wafate? Bwana akasema fata. Akauliza Je, nitawapata? Akasema bila shaka utarejesha wote. Nami niko hapa mdogo wake na Yesu. Kuna kitu umekuta kimechukuliwa. Umekuta mke wako amechukuliwa na majini, ndoa yako imechukuliwa na mapepo, viungo vyako vimechukuliwa na mapepo, sehemu zako za siri zimechukuliwa. Nimesikia watu wakisema mtu ameibiwa nyeti. Katika ulimwengu wa kichawi watu wanaibiwa, watu wanachukuliwa, mimba zinapotea, watu wanachukuliwa nguvu za kiume, watu wanachukuliwa nguvu za kike. Daudi akakuta mke ameenda, lakini Bwana akasema kuna urejesho. Niko hapa kutangaza urejesho. Kila ambacho kimechukuliwa my brother kitakwenda kurejeshwa. Kila ambacho kimechukuliwa my sister kinakwenda kurejeshwa. Na ili kirejeshwe lazima awepo mtu aliyebeba upako, na huyu mtu anaitwa mdogo wake na Yesu. Nimebeba upako wa urejesho. Sikutanini na maanisha nimeanza kurejesha watu nikiwa form 2. Nimeanza hii kazi nikiwa shule, maana Bwana aliniita nikiwa la tatu, na nimeanza kurejesha watu nikiwa form 2. Hata sasa kazi inafanyika ndani ya nchi na hata nje ya nchi. Hata wewe unayenisikiliza, sijajua ni kitu gani unataka kirejeshwe. Nitumie kwenye SMS. Unataka nini kirejeshwe? Niandikie ujumbe mfupi. Unataka nani arejeshwe? Kuna mtu amepotea kwenye ukoo wako na unataka arejeshwe. Andika kwenye SMS. Chukua namba hii 0756 96 40 99. Hiyo ni namba ya maombezi. Kila tatizo litaondoka, kila tatizo litaisha. Natangaza kurejeshewa. Ulikuwa na duara lilikuwa linafoka, ulikuwa unaenda mgodini unapata, lakini toka ile umeota umezini, tangu siku hiyo mambo yako yameenda ovyo. Kuna kitu kimeibiwa kwa njia ya ngono. Kuna majini kazi yao ni kuzini na watu, na wakisha zini na wewe kuna kitu wanaiba. Wanaiba nyota yako, wanaiba utajiri wako. Unahitaji kurejeshewa, na ili urejeshewe huwezi kujirejesha mwenyewe. Unamhitaji mtu, naye anaitwa mdogo wake na Yesu. Hapa ni zaidi ya mtume, hapa ni zaidi ya nabii, yani ni mdogo wake na Yesu. Yani nasema ni mwana wa Mungu, amebeba sura yake Jehova na amebeba kusudi lake Yesu, na nguvu zake Yesu ziko pamoja nami. Nataka uelewe, tangu nikiwa shule mpaka leo, hii sio kazi ya kubahatisha, hii sio ngoma ya watoto kwamba haikeshi. Walisema akikuwa atafeli, lakini moto bado unawaka. Lakapashatalalabakoshaka. Ninasikia upako wa kurejesha mtu, ninasikia anointi ya kurejesha afya ya mtu, ninasikia niwekelee mtu mikono halafu mambo mazuri yakarejee. Nataka nikupe namba yangu ya simu, halafu kuna urejesho utafanyika. Wewe ni mtumishi wake Bwana, washirika wametoroka kanisani, unahitaji upako wa urejesho. Ataanza mmoja hata wawili wataanza kurejea, maana ni upako unaamua. Upako huwa unaamua nani atawale na nani atawaliwe. Nimekuja na upako wa kurejesha, kila kitu kitarejeshwa. Chukua namba yangu ya simu 0756 96 40 99. Nitarudia namba ya simu ni 0756 96 40 99. Una tatizo gani? Umefungwa wapi? Una mateso gani? Ni nani ameibiwa? Umeibiwa kiungo, ndio maana kichwa kinakuuma, maana kuna kitu kimeibiwa. Wachawi wanapoiba nyota ya mtu, kichwa huwa kinauma sana, hasa kipanda uso. Unaota huko makaburini, kuna kitu kimeibiwa.
Unaota unaogelea, kuna kitu ulishaibiwa. Unaota unapaa, kuna kitu ulishaibiwa. Unaota unakula, kuna kitu ulishaibiwa. Unahitaji kurejeshewa. Leo nilikuwa na kazi ya kurejesha. Watu wameona miujiza ajabu sana. Watu walikuwa na shangaa wakati nilikuwa na watuma malaika wa urejesho kwa ajili ya kuwarejesha watu waliochukuliwa mateka. Zamu yako imefika msikilizaji, zamu yako ya kurejeshewa tumaini lako, kurejeshewa unachokipenda, kurejeshewa afya yako iliyoharibiwa. Nasema utarejeshewa. Ninasikia kuna kitu ambacho kimeondolewa kwenye maisha yako na unapambana sana kurejesha, lakini wewe hautaweza. Chukua namba ya mdogo wake na Yesu, 0756 96 40 99. Nitarudia namba ya simu 0756 96 40 99. Hii ni special namba kwa ajili ya maombezi. Unaweza ukanitafuta YouTube katika channel yangu ya Mdogo Wake na Yesu. Wale wenye uwezo wa kuingia mtandaoni, search Mdogo Wake na Yesu. Hata kwenye TV yako utaweza kuona huduma. Wale mlio na television, unaweza ukanifuatilia kwenye TV yako Mdogo Wake na Yesu, Facebook Mdogo Wake na Yesu, na Instagram Mdogo Wake na Yesu. Masomo yako yameshuka, unahitaji kurejeshewa. Mtoto wako ameshuka kielimu, kuna kitu tayari kimeshaondoka, wahuni tayari wameshapola, unahitaji kurejeshewa. Unakutana na mume wako kunakuwa na mateso, ni kwa sababu kuna kitu umeibiwa, unahitaji kurejeshewa. Nitumie ujumbe mfupi wa maandishi, nami nitaweza kuomba pamoja na wewe. Naam, ni Mdogo Wake na Yesu. Naam, niko hapa katika mji wa Mpanda, katika maeneo ya mjini hapo. Ukifika uliza Kilimahewa kwa sauti ya Simba, katika kanisa la urejesho wa Masika. Hapo ni kurejeshewa, pale hakuna dini, ni kurejesha. Ni kuanzia asubuhi saa 2 tunarejesha. Ukifika unarejeshewa, unaenda unatabasamu. Biashara yako itarejeshwa, uchumi wako utarejeshwa. Kabla hatujafika mbali zaidi, nilitaka nikakurudishe studio ukaweze kupata tangazo kidogo na Yesu akakutendee mema. Karibu uweze kupata tangazo kidogo na Yesu akutunze sana hapo.
Unasikiliza kipindi cha Saa ya Urejesho na Mdogo Wake na Yesu. Habari njema kwa Watanzania wote.
Prophet Charles wa Urejesho kutoka Katoro Geita, nabii mwenye upako wa kutatua matatizo yako. Wasiliana naye kwa simu namba 0756 96 40 99. Usiruhusu misukosuko. Prophet Charles anakuja kuivunja vunja.
Kutoka Katoro tunakukaribisha katika ibada zetu kwa ajili ya kupokea huduma ya kiroho. Uwe na mateso, magonjwa mbalimbali kama vile kansa, tumbo, miguu kuwaka moto, kukosa uzazi, na hata wewe unayesumbuliwa na wachawi, mapepo, majini, ndoto mbaya, na hata kwa wewe mwanafunzi uwe na matatizo shuleni, vyuoni, kukosa kazi na changamoto mbalimbali za mahusiano.
Kwa mawasiliano zaidi utampigia simu namba 0756 40 99 au 0733 73 89 96, au unaweza kumfuatilia katika mitandao yake ya kijamii kama Mdogo Wake na Yesu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yake ya YouTube akijulikana kama Mdogo Wake na Yesu.
Wakati huu unaponisikiliza msikilizaji, ni Mdogo Wake na Yesu hapa. Chukua namba yangu ya simu kwa ajili ya maombezi na tutakuombea. Nikitoka hapa nitumie ujumbe mfupi kwa sababu nitakuhudumia. Ni kitu gani unataka kirejeshwe kwenye maisha yako? Je, ni huduma inataka irejeshwe? Ni ndoa yako imeharibika, uchumi, biashara, nafasi? Ni kitu gani unataka urejeshewe? Niandikie kwenye SMS. Unataka urejeshewe nini? Ni kitu gani ambacho shetani ameiba? Wachawi wameiba nini unataka irejeshwe? Niko hapa na upako wa urejesho. Lazima urejeshewe kila ambacho ni haki yako, lazima urejeshewe. Biblia yangu inaniambia Daudi akamuuliza Bwana, je, niwafate? Unahitaji mtu wa kuwafata waliochukua, na huyo mtu ni Mdogo Wake na Yesu. Nami nitarejesha kila ambacho Umeibiwa msikilizaji, wakati huu tunapokwenda kutoweka hewani na kurudisha studio kwa tangazo kwa ufupi, na Yesu akutendee mema. Karibu twende.
Unasikiliza kipindi cha Saa ya Urejesho na MDOGO WAKE NA YESU. Habari njema kwa Watanzania wote.
Prophet Charles wa Urejesho kutoka Katoro Geita, nabii mwenye upako wa kutatua matatizo yako. Wasiliana naye kwa simu namba 0756 96 40 99. Usiruhusu misukosuko. Prophet Charles anakuja kuivunja vunja.
Kutoka Katoro tunakukaribisha katika ibada zetu kwa ajili ya kupokea huduma ya kiroho. Uwe na mateso, magonjwa mbalimbali kama vile kansa, tumbo, miguu kuwaka moto, kukosa uzazi, na hata wewe
Machesha Radio 97.7 FM.
Haya bwana, dakika ni ya 30 hivyo. Watumishi wa Mungu wamezungumza mengi hapo. Bila shaka kama umechukua namba utaweza kumpigia kwa wakati wako ili uweze kumwelezea matatizo na yeye akakusaidia kama ambavyo waweza kutoa maelekezo hapo bwana. Tuna ziada hapa ndani, tukutakia usikivu mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea wakati huu. Endelea kutegea sikio lako Machesha FM Radio, masafa haya 97.7 sauti ya Maarifa. Uwe na wakati mwema. Bye bye.